Mwaka 2024 serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kupitia mamlaka ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya ilifanya mapinduzi makubwa katika kukabiliana na tatizo la dawa za kulevya. Mafanikio haya yameonekana wazi, kwani tumekamata kiasi kikubwa cha dawa za kulevya na kudhibiti mianya ya uingizwaji wa dawa hizo hapa nchini. Pamoja na kukamata dawa hizo, pia tulijizatiti katika kutoa elimu juu ya madhara ya dawa za kulevya, kuimarisha huduma za matibabu ya waraibu kwa kuongeza vituo vya huduma za tiba na utengamao na kuimarisha ushirikiano kati yetu na wadau wa ndani ya nchi na nje ya nchi. Katika kipindi hicho, jumla ya kilogramu 2,327,983.66 za dawa za kulevya zilikamatwa. Hiki ni kiasi kikubwa kuwahi kukamatwa na kuvunja rekodi ya ukamataji tangu kuanza kwa mapambano haya hapa nchini. Endapo kiasi hiki kingefanikiwa kusambazwa, kingeleta athari kubwa na kurudisha nyuma ustawi wa taifa letu. Kati ya dawa za kulevya zilizokamatwa, bangi ilikamatwa kwa wingi zaidi mwaka 2024. Katika kipindi hicho, nchi yetu imeshuhudia ukamataji mkubwa wa bangi aina ya skanka na hashishi zilizoingizwa nchini kutoka nchi za nje, ikifuatiwa na methamphetamine na heroini na dawa tiba zenye asili ya kulevya aina ya fentanyl. Aidha, tulikamata kwa mara ya kwanza dawa mpya ya kulevya aina ya MDVP. Ukamataji wa dawa za kulevya umetokana na operation zilizofanyika katika maeneo mbalimbali ndani ya nchi yetu, ikiwemo eneo la Bahari ya Hindi ambapo dawa za kulevya zimekuwa zikiingizwa kwa kiasi kikubwa nchini kupitia majahazi. Katika operation zilizofanyika mwisho wa mwaka 2024, hususan kwenye Bahari ya Hindi, kwa kushirikiana na vyombo vingine vya dola, tulikamata kilogramu 673.2 za methamphetamine na heroin. Kati ya dawa hizo, kilogramu 448.3 zilikamatwa ndani ya Bahari ya Hindi zikiwahusisha raia 8 wa Pakistan wakiwa wamezificha ndani ya jahazi lililosajiliwa nchini Pakistani lenye namba za usajili BFD 16548 8. Aidha, kilogramu 224.9 zilikamatwa kwenye fukwe za Bahari ya Hindi mkoani Dar es Salaam. Operesheni ya mwisho ambayo tumeifanya kwa mwaka 2024 ni kubwa na imeleta mafanikio makubwa kwa sababu tumefanikiwa kukamata jahazi linalosafirisha dawa za kulevya kutoka nchi za Asia kuleta kwenye bara letu la Afrika. Na katika mahojiano, jahazi hili lilionyesha kwamba lina uwezo wa kubeba zaidi ya tani 8 kwa wakati mmoja. Na tulivyoendelea kuwahoji hawa wasafirishaji wa dawa za kulevya ambao wote ni raia wa Pakistan, walitueleza kwamba hii kazi ya usafirishaji wa dawa za kulevya kwa sasa hivi wameifanya takriban miaka 28. Wanachukua hizo dawa za kulevya kutoka bara la Asia, kutoka kwenye nchi ya Pakistan pale wanakoletewa, wanazisafirisha na hilo jahazi, wanaanza kuzishusha kwenye nchi zote ambazo ziko kwenye mwambao wa Bahari ya Hindi mpaka wanafika kwenye nchi yetu ya Tanzania. Kwa hiyo kukamata jahazi hili ni mafanikio makubwa sana, kwa sababu tumekata mtandao mkubwa sana wa dawa za kulevya uliokuwa unasafirisha hizo dawa kuzileta hapa nchini pamoja na nchi nyingine zote za Afrika zilizoko kwenye mwambao wa Bahari ya Hindi. Serikali imeendelea kuweka mkazo katika kuhakikisha inaikinga jamii dhidi ya madhara yatokanayo na matumizi na biashara ya dawa za kulevya. Mwaka 2024, takriban watu milioni 28 walipewa elimu ya dawa za kulevya kupitia nyanja mbalimbali za uelimishaji ikiwemo vyombo vya habari, semina, washa, matamasha, mikusanyiko mbalimbali na matukio ya kitaifa. Serikali kwa kushirikiana na wadau wa maendeleo imeendelea kupanua huduma za tiba kwa waraibu wa dawa za kulevya hapa nchini. Katika kipindi cha mwaka 2024 tuliongeza vituo viwili vya matibabu, yaani mati kliniki, katika mikoa ya Pwani na Tanga, Na hivyo kuwa na jumla ya vituo 18 vya matikliniki nchini vikiwa vimesajili na kuwahudumia jumla waraibu 18,170. Vituo hivi vinatoa huduma za utengamao kwa waraibu wa dawa za kulevya aina ya afyun kama vile heroin na baadhi ya dawa tiba zenye asili ya kulevya kama vile tramadol na pethidine. Aidha, zimeongezeka nyumba 6 za upataji nafuu, yani sober house, na hivyo kufikia nyumba 62 ambapo jumla waraibu 17,230 walipata huduma za utengamao. Aidha, waraibu wengine wa dawa za kulevya na vilevi vingine zaidi ya 900,000 walihudumiwa katika vitengo vya afya ya akili vilivyopo kwenye hospitali za wilaya, mikoa na hospitali za rufaa za kanda. Mafanikio haya tumeyafikia kutokana na uwekezaji wa serikali ya awamu ya sita katika kuwekeza kwenye afua za kukabiliana na tatizo la dawa za kulevya. Hizi ni jitihada za matunda ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan katika kuimarisha mahusiano ya kidiplomasia ambayo yamekuwa chachu ya ushirikiano tunaoupata kutoka kwa wadau wetu wa ndani na nje ya nchi. Tathmini ya upatikanaji na usambazaji wa dawa za kulevya inaonyesha kuwa dawa aina ya heroin zimepungua sana hapa nchini, hali ambayo imesababisha idadi kubwa ya waraibu kutumia dawa mbadala kama vile dawa tiba zenye asili ya kulevya na wengine kuhitaji matibabu baada ya kukosa dawa za kulevya mitaani. Aidha, baadhi ya watu walianza kutengeneza dawa za kulevya zinazofanana na heroin kutokana na kuwepo kwa uhaba wa dawa hiyo, na baadhi yao tumewakamata na pia tunaendelea kufuatilia kwa karibu uwepo wa dawa mpya za kulevya. Mwaka 2025 vipaumbele vya DCEA vitahusisha kuimarisha zaidi udhibiti wa dawa za kulevya kwa kuongeza ushirikiano wa kimataifa na matumizi ya teknolojia ya kisasa kufuatilia mitandao ya wafanyabiashara wa dawa za kulevya, utoaji wa elimu kwa umma ili kuwahamasisha wananchi kushiriki kikamilifu katika kutoa taarifa za watu wanaojihusisha na dawa za kulevya na kujiepusha na biashara na matumizi ya dawa za kulevya, kuendelea kuwasaidia waraibu wa dawa za kulevya kupitia programu ya tiba na urekebishaji kupitia vituo vya tiba kwa waathirika vilivyopo hapa nchini. Tunatambua mchango mkubwa uliotolewa nanyi waandishi wa habari katika mafanikio haya. Mwaka 2024 mlikuwa mstari wa mbele katika kutoa taarifa mbalimbali zilizohusu mapambano dhidi ya dawa za kulevya. Taarifa zenu zilisaidia kuihabarisha na kuielimisha jamii juu ya madhara yanayosababishwa na biashara na matumizi ya dawa za kulevya. Tunawashukuru kwa mchango wenu, tunawaomba muendelee kushirikiana nasi kwani kalamu zenu zina nguvu ya kuleta mabadiliko makubwa katika vita dhidi ya dawa za kulevya. Naomba nitoe shukrani za dhati kwa vyombo vyote vya ulinzi na usalama na wadau wote wanaoshirikiana nasi kwa namna mbalimbali katika kufanikisha mapambano dhidi ya tatizo la dawa za kulevya, ili imani yangu kwangu, kwenu, kwa kuendelea kufanya kazi kwa pamoja ili tuweze kuondoa kabisa tatizo la dawa za kulevya hapa nchini. Wito wangu kwa wananchi, nawaomba tuendelee kushirikiana kwa kutoa taarifa za uhalifu wa dawa za kulevya katika maeneo yenu. Taarifa zenu zinaweza kutufikia kwa kupiga namba yetu ya simu ya bure namba 119 au kwa kuzileta hapa ofisini kwetu. Tunaahidi kuwalinda watoa taarifa wetu na tutaendelea kuhakikisha kuwa taarifa zenu haziwafikii yoyote asiyehusika. Taarifa mnazozitoa zinaokoa jamii yetu kwa kupunguza usambazaji wa dawa za kulevya na hatimaye kuikinga jamii isijiingize kwenye matumizi ya dawa hizo. Vita dhidi ya dawa za kulevya si jukumu la serikali pekee, bali ni jukumu la kila Mtanzania mwenye mapenzi mema katika taifa hili. Tukiwa pamoja, hakuna lisilowezekana. Kataa dawa za kulevya, timiza malengo yenu. Asanteni sana. Sasa naomba mniwekee ile clip ya jahazi ili tuweze kuona ile operation ya jahazi iliyofanyika mwisho wa mwaka huu ambayo ndio imeleta mafanikio makubwa Na kuweza kuvunja mtandao mkubwa wa wasafirishaji wa dawa za kulevya ambao wamesafirisha takribani miaka 8. Na kwenye hilo jahazi lina uwezo wa kupakia tani 8 kama nilivyowaambia, na wanavyopakia zile dawa za kulevya wanashusha katika maeneo mbalimbali. Jahazi tulilokamata ndo hili likiwa na hizo dawa za kulevya. Hili jahazi limefanya kazi miaka 28 linasafirisha dawa toka bara la Asia, hususan kwenye nchi ya Pakistani. Kama mnavyojua, dawa hizi zinatengenezwa kwenye nchi ya Afghanistan na baadaye zinashushwa pale kwenye nchi ya Pakistani, pembeni pale kuna nchi ya Iran, alafu baadaye zinapakiwa kwenye haya majahazi na kuanza kusambazwa kwenye nchi zilizoko pembezoni mwa bahari ya Hindi. Na baada ya kusambazwa kwenye hizi nchi zilizoko pembezoni mwa bahari ya Hindi, hizi dawa zikishaingia kwenye hizi nchi ikiwemo Tanzania, baadaye sasa zinaanza kupelekwa kwenye maeneo mbalimbali kulingana na zilivyoagizwa na wafanyabiashara mbalimbali. Nyingine zinaingia kwenye hizo nchi na zinatoka zinasambazwa kwenye nchi nyingine ambazo ziko mbali na bahari. Kwa sababu heroin, hasa heroin na methamphetamine, kwa sababu ni dawa zinazosafirishwa kwa wingi, huwezi kusafirisha kwa njia ya tumbo au kwa ndege. Mara nyingi wanatumia haya majahazi. Zikishaingia kwenye hizi nchi kavu, ndo zinaanza sasa kusambazwa kwenye nchi mbalimbali. Kwa hiyo kukamatwa jahazi hili ni mafanikio makubwa sana, kwa sababu limefanya kazi takriban miaka 28 na lina uwezo wa kupakia tani 8 na zaidi na kusambazwa kwenye hizi nchi. Kwa hiyo tumekata cheni kubwa, tumekata mtandao mkubwa wa dawa za kulevya. Na tunachokifanya sasa hivi kama tulivyosema, plani ya mwaka huu wa 2025 ni kutumia teknolojia zaidi kwa kushirikiana na nchi mbalimbali ili tuweze kuhakikisha kwamba majahazi mengineyo, kwa sababu sio hili peke yake linaloleta dawa za kulevya, yako na mengine, ili tuhakikishe kwamba tunabaini mitandao hiyo yote na kuweza kuikamata. Lakini kama mwaka jana tulivyoeleza awali kwamba tunayo orodha ya wafanyabiashara wakubwa wa dawa za kulevya na tunaendelea kutumia ile orodha kuhakikisha kwamba tunawapunguza, tunawakamata wote na hakuna atakayebaki salama. Ndio hiyo hayo mafanikio tuliyopata kwa mwaka huu 2028. Mmeona kiwango 2024, mwaka 2024 mmeona kiwango kikubwa cha dawa za kulevya tulizokamata kinazidi kiwango cha mwaka 2023. Ni kutokana na kubaini ile mianya na mitandao ya dawa za kulevya, na hadi sasa hivi kwenye orodha yetu tumeshakamata asilimia kubwa sana ya wale ambao wanajihusisha na biashara ya dawa za kulevya, na baadhi ya walio wengi wamekimbia nchini, wako kwenye hizi nchi mbalimbali na tunaendelea kufuatilia huko. Ndio maana tumesema kwamba itabidi sasa tuongeze zaidi ushirikiano na nchi kimataifa ili kuhakikisha kwamba tunawakamata wote waliokimbia nchini na wanaendelea kufanya biashara za dawa za kulevya wakiwa nje ya nchi. Na kama tulivyoahidi, hakuna ambaye ataendelea kufanya biashara ya dawa za kulevya nchini Tanzania atabaki salama. Tutahakikisha kwamba tunawakamata wote ili nchi yetu iendelee kuwa salama, iendelee kukua kiuchumi na kuwa na Watanzania wenye afya wasiotumia dawa za kulevya. Serikali ya awamu ya sita imewekeza sana kwenye mamlaka ya dawa za kulevya chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan na kuhakikisha kwamba dawa za kulevya zinapungua nchini. Kwa mara ya kwanza, ninyi wenyewe ni mashahidi, dawa za kulevya aina ya heroin imepungua sana nchini, na ndio maana mmeona kwenye hivi vituo vya matikliniki wengi wamesajiliwa kule wanaopata huduma ya matibabu, lakini pia wengi wanahangaika kutafuta dawa za kulevya na wengi wamejaribu kuanza kutengeneza dawa za kulevya wenyewe ambazo ni feki hapa nchini na tumewakamata tayari. Kwa hiyo ninyi wanahabari, tunaendelea kuwashukuru kwa kazi kubwa. Kwa hiyo jahazi nadhani mmeliona ambapo limekamata ni kubwa, na hilo sasa tunaendelea na taratibu za kisheria ili liweze kutaifishwa na kuwa mali ya serikali pale mahakama itakapothibitisha zile ground tutakazozipeleka kule na maamuzi yatakapotoka ya mahakama ndio itaamua kuhusiana na hili jahazi. Na wale wafanyabiashara, taarifa njema, tumewapeleka leo mahakamani, si ndio? Leo tumewafikisha mahakamani hawa wasafirishaji wote 8 raia wa Pakistan.